Right guys, welcome back. Yesterday, I keenly followed William Samoei Ruto's event in Mathira and I was like, eh? Yani Rigathi Gachagua ni kama anapigia mbuzi gitaa. Why is it that even the Nyeri County governor decided to dump Rigathi Gachagua on stage?
Mimi nilipigia Rais William Ruto kura. Yeye ni rais wangu. Mimi ndiye governor wa Nyeri. Sijui kwa nini mnachanganyikiwa. I don't know. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Unaelewa? Your Excellency, as kulingana tuliongea na wewe juzi, ukaniambia ulipoangalia rekodi, the last time you checked the records, mimi nilikuwa member ya UDA full paid up. Si ni kweli? Sasa nashangaa watu wakiongea mambo mengi sijui nini nini. I am still a member of UDA. Yeah, that's a fact. Na hata wakati unajua hii mambo iliwaka, wakati Itumbi aliwakishia mimi moto, watu ya DCP walinilima, UDA wakanilima, nikakupotea, sijui niko wapi. Sasa nikasema narudi kwa hii raia waniambie nitaenda wa na mjue mimi sitaki kukaa kama wifi ati unaweza connect anywhere. Lazima tuwe na mpango, si ni kweli? Kwa hivyo mimi ningetaka niwaombe, na nimekuwa nikiambia watu wa Nyeri and everybody else, tutambue nyakati. Let us differentiate times and seasons. Ikifika ni wakati ya kazi, tufanye nini? Siku za siasa zitakuja, tuchapane, tuweke, mkitaka kutoa nguo mtoe, lakini for now let us say to support rais afanye, ahakikishe yale mambo angetaka kufanya, si ni kweli? Daddy, Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii kwa kukushukuru kwa sababu ya kutujengea soko hili. Ni kweli tulikuwa na matatizo hapa, kulikuwa kunakaa kubaya na pesa zangu hazikuwa zinatosha.
The reception that William Samoei Ruto received was clear that the mountain are still with William Samoei Ruto. Even though the people from the mountain tend to say that we accept, we eat money, then we shall not vote into William Samoei Ruto. Munajidanganya. You people, you will vote to William Samoei Ruto to man. Just watch this reception.
Nyeri hoye! Nyeri hoye! Nyeri hoye! Ala, yani wacha niwaulize, wacha niwaulize, yani ati huku ndio Nyeri, huku ndio Karatina, ati huku ndio Mathira, na nyinyi ndio hawa watu wa Mathira, mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Hebu nione wale wanasema. Tuko pamoja bwana. Nasikizeni watu wa Nyeri.
And the ground affirm to William Samoei Ruto that they are two term. Hii ni mchezo ya town. Rigathi Gachagua, you should go back to drawing board. To tell Kenyans that you have locked the whole of the mountain, you are on your own. Let's say the truth bana. Tusidanganyane. You know some things inafika, we just call a spade a spade. William Samoei Ruto is going again to get the support of the mountain. And for that, it is a very big surprise for some of us. Opposition, if they don't have the enough resources, they are not going to manage William Samoei Ruto in the upcoming general election. And guys, in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever we are producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. All right, now guys, what is your thought? Is William Samoei Ruto again getting the support of the mountain? And in this analysis, let me just talk it based on people from the mountain. I do interact with a lot. Some are my close friends.
Before William Samoei Ruto set to tour Nyeri County, I asked my friend, let's wait and see how William Samoei Ruto is going to be received in Nyeri specifically. Nyeri is the home county of Rigathi Gachagua. And in Mathira yesterday, where the ground declared that they are in two-term movement, that is the home constituency of Rigathi Gachagua.
Nĩguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Tunaelewana kabisa. Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Mi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma? Si tukajenga urafiki? Na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana, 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 ikae namna hiyo, ikae namna hiyo. Tuko pamoja. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee? Hebu nione wale anasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Cannot tell me that all those things was happening because for those people to take pesa za William Ruto wakule na warudi nyumbani. We cannot take that. Hapana bana. That is real politics. And for me, these people are now aligning to William Samoei Ruto. Mama aache kazi yake nyumbani, akuje achezee William Samoei Ruto, na wewe sasa kesho utakuja kutuambia that amekuja, mlikula pesa yake, kuleni kabisa. You know, when the election will arrive, we have some people that they will still vote into William Samoei Ruto. When this thing begin, William Ruto has a grassroots meeting there, same same Nyeri County. Then we were like, and I remember I did a video on this channel, and I say to you people that if this is the only grassroots mobilizer that have just come to attend this meeting of William Samoei Ruto and they are happy the way they are, kila mtu yellow. What if that each person alete 100 people to that meeting? Sitakuwa full to capacity and people will be happy. You cannot be a grassroots mobilizer and you cannot mobilize even to 200 people. So Rigathi Gachagua, go back to drawing board. These things, William Samoei Ruto is coming, and William Samoei Ruto is taking over again the mountain. And you know, the reality is, you know, sijui nyinyi watu wa mlima. The reality is William Ruto is taking over the mountain. But when you say the people of the mountain, watakwambia, "Oh no, we are not going to vote in this man. Oh no, we are not." So, oh no, let's say no and actually prove to us Kenyans. Wacha William Ruto akuje, some boycott event yake, wapatane watu wawili watatu. We shall know that these people are talking the truth. Like you can keep on that amepay the crowd, then that notion is moving, it's spreading to the country. Let me say that person from Western, hakuwa Nyeri, but on TV, he saw what happened there. Hata, oh, kumbe Wakikuyu wako na William Ruto. That is perspective is that being carried out, and it is you people to make that perspective to be overturned. Boycott the William Ruto's meeting. If that is the case, hata mnunue watu wawili watatu, heckle in a meeting so that we can know that Ruto hayuko na watu wa mlima. But sahi hamwezi tudanganya, it's hard to fool us. What we know that you are supporting William Samoei Ruto re-election bid in 2027. The governor of Nyeri. Yani the other day ako na Rigathi Gachagua, Rigathi anamsifu how is the only man remaining facing the system. Then hata siku ijaisha anasema, "Can you go and confirm my membership? I was in UDA and I really renew my subscription in UDA and I paid my membership subscription fee, and there is no any other president that I know. The president that I know is William Samoei Ruto." Guys, yesterday he declared he is in two-term movement. Gachagua, what is your thought, guys? Drop your thought in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and love.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.